Hongera na mchezo na tupe tathmini kiufupi mchezo namna ambavyo umeona kwa upande wako.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata matokeo mazuri katika mchezo wa leo. Mchezo ulikuwa ni mgumu kwa kweli, lakini sisi tulikuwa tumejiandaa kwa ajili ya kuweza kupata pointi 3 katika mchezo wa leo, na tunashukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutusaidia na juhudi zetu binafsi tumeweza kufanikisha kucheza vizuri na tumeweza kupata matokeo. Mtibwa ni timu nzuri sana, ni moja kati ya timu ambazo zimeweza kusajili vizuri kabisa katika msimu huu, lakini game plan ya mwalimu wetu nadhani ndio ambayo imeweza kuwachanganya. Tumeweza kutumia makosa yao na kipa wao walikuwa ni imara sana, nadhani kawabeba sana, vinginevyo ingekuwa ni zahama katika mchezo wa leo. Tumeweza kufanya yale ambayo mwalimu alituelekeza na juhudi zetu binafsi tumeweza kupata matokeo ya pointi 3.
Kwa namna ambavyo umetazama ligi toka imeanza mpaka hapa ilipofikia michezo 6, unaionaje ugumu?
Ligi ya safari ni ngumu na yeyote ambaye anaweza kujiandaa vizuri anaweza kushinda ugenini na hata nyumbani pia anaweza kushinda. Kwa hiyo ligi hii kiwanja chochote kile mtu anaweza akapata matokeo, inatokana tu na vile ambavyo yeye mwenyewe anaweza akawa amejiandaa.
Penginepo na nini la kuambia mashabiki wa kikosi cha timu ya Mbeya City?
Mashabiki waendelee tu kutusupport kama ambavyo wanatusupport sasa hivi. Tunafarijika na tunafurahi kwa sababu hii ndio timu yao, timu ambayo inawakilisha jiji la Mbeya. Umeona, kwa hiyo support yao ni kubwa sana kuweza kutupa morali kama ambavyo hivi wanakuja, sisi tunafurahi kwa kweli.
Asante.